Za rais wa heshima wa Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji ametuma ujumbe ambao umeonekana ukiwasii wanasimba au ukiomba umoja baina ya wanasimba, na ujumbe huo umekuwa ukisema ifuatavyo: Wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo, nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea, tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi. Halafu pale chini amemalizia na hashtag ya Simba moja nguvu moja. Na hii nadhani ni wito nimekuwa nikielezea mara kadhaa kwamba mashabiki wa Simba, huu sio wakati wa kupalanganya, huu sio wakati wa kugombana, huu ni wakati wa kusimama na timu, kwani ukizingatia kwa matarajio au mipango ya timu, nadhani huu ni msimu mmoja kati ya misimu ambayo Simba imepata mafanikio zaidi, kwani sidhani kama kuna mshabiki yeyote ambaye alitarajia kwamba Simba watafika finali ya Confederation Cup, lakini wamefika. Na nishawahi kusema pale kwamba ingetokea pale pale kwamba ukimuuliza au wakati ligi inaanza ukimuuliza, je, uwe mshindi wa pili na ufike fainali au uchukue kombe, kila shabiki angesema tufike fainali. Nadhani ni vile kujisahau au kutarajia kitu ambacho unajua kabisa ulikuwa huwezi kukipata. Simba kwa msimu huu walikuwa wanajipanga, timu nzima ilikuwa mpya, timu ilikuwa inatengenezwa, benchi la ufundi lote lilikuwa jipya. So nadhani huu ni msimu wao mmoja kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa ni kufanya walichokifanya. Ukisikiliza wito wa rais wao utaona hapa anasema wanahitaji umoja na pia anatambua machungu yao. That's why kwenye paragraph ya kwanza pale amesema anajua mioyo yenu imebeba maswali mengi. So anatambua ni namna gani watu wameumia,